Mechi ya kibabe, mechi kubwa leo. Zilikuwa mechi zote zinachezwa uwanjani, lakini mechi kubwa leo ambayo watu wengi walikuwa wanaitazama ni Young Africans versus Azam FC pale New Amaan Complex Zanzibar, na Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 3-0 baada ya kelele nyingi, maneno mengi, wanasema mtegemea cha nduguye hufa masikini. Nani kafa masikini leo, mzee wa VAR?
Wanangu, ushamkaribisha mgeni nyumbani kwako, ukamuuliza unakunywa soda gani, akwambia sitaki soda, nipe 600 yangu.
Ah, bwana.
Leo tumeona mpira wenye haki bila dhuluma, kudadadeki. Uliye mwenye zamu ya kununua umeme kaja na mshumaa. Tusiwalaumu Azam kwa lolote lile, sisi wenyewe yametushinda. Tumeshindwa kumfunga Yanga mechi mbili.
Wanasema mbona kama aliweza kumfunga Yanga Mwanza, kwa nini leo kamshindwa pale New Amaan Complex?
Yanga Mwanza, cha kwanza hakutaka kumfunga Azam akiwa pungufu, kwa sababu kama ile mechi Yanga angeshinda Azam akiwa pungufu, maneno yangekuwa ni mengi. Yanga ingeonekana ameonea Azam, kwa nini hawafunge Azam akiwa pungufu? Umeelewa? Kwa Yanga walichokiamua akasema sisi tuchezeni kihaki, kama tutafungwa poto ya pote, huyu tunamtaka akiwa ametimia. Leo Yanga amempiga Azam akiwa ametimia. Yaani leo Morini amechukua peni na karatasi akamweka chini Ibenge akamfundisha mpira kwamba mpira unachezwa hivi kaka, sio ule mpira wa manyaunyau wa Mwanza. Mpira kwenye pichi iliyopoa unachezwa hivi. Na ndio maana mimi nasemaga kila kukicha Ibenge ni kocha wa kawaida. Leo kafundishwa na Morini, kafundishwa mpira hatari. Ibenge anakunywa maji anamkaba anatema, anatamani mpira uishe.
Sawa, kwanza kuchambua mechi ya leo, kipindi cha kwanza Young Africans anapata goli kupitia kwa Ibrahim Bacca. So far namna ya goli ambayo ilivyoanzishwa ni foul, lakini imeanzishwa kijanja zaidi. Ilikuwa ni goli la namna gani hasa?
Kwanza tuwapongeze sana Prince Dube kwa sababu Dube alivyogeuka na kuipiga ile cross, kiukweli yale ni mambo ya kwenye mazoezi. Goli alilofunga Ibrahim Bacca ni la kwenye mazoezi, captain kamanda kafunga goli la kwenye mazoezi. Kwa sababu gani? La kiufundi zaidi, kwa sababu Bacca kapiga kichwa katikati ya mabeki wa Azam na wote wameruka. Yaani Bacca aliruka hewani kama sekunde 30 anausubiria mpira. Mara ya mwisho nilimwona mtu anafunga goli kama lile, alikuwa CR7, aliruka juu akaganda, akasubiria mpira akapiga heda. Bonge la goli. Yaani Yanga akitaka ubingwa utafungwa hadi na Djigui Diarra. Yanga akitaka ubingwa unamkaba Depu, unamkaba labda Mwamnyeto, anakufunga Ibrahim Bacca. Ni bonge la goli, kasawazisha makosa, Bacca amesamehewa kwenye mechi ile ya Azam ya Mwanza, waligoma Yanga kuwafunga watu pungufu.
Lakini nimeona maneno mengi baada ya mchezo ule wa kwanza wa Azam, watu wakasema leo ndo tumeona mapungufu ya kina Bacca baada ya kukosekana kwa Dickson Job. So far nadhani baada ya kufunga goli ile leo watu wanatakiwa kusahihisha makosa yao, kufuta zile makala zao.
Yeah, of course unapofanya kosa kiubinadamu unarudi kwenye uwanja wa mazoezi, unarekebishwa, unarekebishika. Uzuri wa wachezaji wa Yanga wanafundishika kwa baba pale mwanzo ulifanya kosa hili, tena ni kosa dogo sana. Yaani kwa mchezaji kama Ibrahim Bacca hafanyagi makosa ya kujirudia rudia, ni kosa dogo kweli kweli ambalo limegharimu timu. Nadhani kwa alichokifanya leo Yanga wamewasamehe, wamemsamehe kabisa Ibrahim Bacca kwa sababu kikombe walichokuwa wanagombania hakina paredi. Sasa vuta picha, Yanga bingwa NBC tayari, Yanga bingwa NBC, Azam bingwa CRDB. Quality ya Azam kufungwa na Simba hata tucheze mechi 20. Simba bingwa wa Muungano, paredi siku moja. Ipigwe paredi siku moja sasa ndio uone vikombe vya Mwanza vile na kile cha Arusha havina mantiki.
Kwamba huko wa
Kwenye vikombe 31 Yanga alichoshinda FA hamna. Kikombe ni hichi cha leo. Na mimi nimehuzunishwa sana Scope Boy. Simba tunafunga goli, viongozi wanainuka wanashangilia. Unashangilia nini?
Unapata ushindi, unataka kumkimbiza Yanga, unamkimbiza Yanga.
Ushindi uende wapi? Wewe hauna simu kiongozi. Ina maana viongozi walikuwa pale kwenye high table, hawana smartphone.
Ya huko
Unashangilia magoli ya Yanga, unashangilia magoli ya Simba.
Wanashangilia Simba.
Unashangilia wicha kati ya Azam ashakula goli tatu. Unainuka unashangilia nini? Kwa sababu goli la tatu la Yanga liliwahi kuliko la tatu la Simba.
Watu walisema jana yani kwamba kama una hasira hivi.
Nini scope, una hasira. Viongozi washangilia goli, washangilia goli la Yanga, washangilia goli la Simba.
Wow, Simba amefunga MCHOME.
Simba umeshinda, unaenda wapi?
Unamkimbiza Yanga kwenye ubingwa.
Kiongozi umekaa Instagram umeona kabisa Yanga anaongoza goli tatu.
Selemani Mwalimu anafunga, unainuka unashangilia nini?
Lakini walikuwa wanajua, ndio maana walisema kwamba
viongozi walikuwa hawana smartphone.
Wanayo.
Hao walikuwa wanashangilia magoli ya Yanga. Mimi nimeumia kwa kweli, nilikuwa naangalia mechi huku na huku. Nikiwa nashuhudia vile vitendo. Kiongozi mmenuka, mnacheka, mnagonga, mnaenjoy. Mnaenjoy ushindi wa Yanga kwa sababu magoli ambayo Simba tuliyopata hayatusaidii, kama baskeli ya visu. Unapiga kelele umeganda hapo hapo, unainuka unashangilia goli la Prince Dube, goli la Pacome au goli la Ibrahim Bacca. Unashangilia goli la Depu, unashangilia nini?
Hapo mteja Bacca jana Zaka Zakazi alisema kwamba Bacca hawezi kuwaomba msamaha raia, lakini leo kawaomba msamaha.
Bacca alichokifanya Mwanza ni sehemu ya majukumu yake. Makosa kwenye mchezo wa mpira yapo, yasiwe ya kujirudia. Bacca ametenda lile kosa msimu mzima. Bacca amechomesha lini tangu ameanza? Si ndio ile moja? Bahati mbaya. Hata wana Yanga walisema inshallah bahati mbaya kombe lenyewe la kanuni. Tuweze ligi kuu usirudie, kaja kafunga ligi kuu.
Sawa, goli la pili linafungwa kwa njia ya mkwaju wa penati. Maneno ni mengi sana, haikuwa penati. Beki alianza kucheza mpira kabla ya kumgusa Depu.
Kwanza wakome. Wakome, wakome, wakome kukataa ile penati. Arajiga ni international level. Ni refali wa viwango Afrika Mashariki na Kati. Bara la Afrika, yule ndio refa bora. Kombe la dunia. Walimwita akakataa. Arajiga akakataa kwenda kombe la dunia. Wewe unamsema Arajiga? Kombe refa wa kombe la dunia yule. Unamsema Arajiga kwa kipi? Arajiga alichofanya ni clear, sahihi. Penati ya wazi. Tena ile penati aliwanyima penati ya kwanza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Depu alifyekwa. Arajiga akameza filimbi. Akaambia tucheze, siharibu game. Azam akajizoea, unatandika mkasi kwenye box. Refa Arajiga international. Ile ni clear penalty na wakome kumsema Arajiga vibaya. Penalty kabisa. Sikiliza, yule mchezaji alianza kucheza mwili kabla ya kucheza mpira. Na kisheria ya penalty ukianza kucheza mwili hata kama utagusa mpira ni penalty. Ameanza kucheza mwili. Depu ni international forward. Kajua kabisa huyu bwana mdogo huyu anakuja kutandika reli. Depu alichokifanya kampa mwili. Kumpa mwili dogo kakata. Kukata kamcheza Depu kwanza. Baada ya Depu kampira wenyewe kameguswa na kamba za viatu. Sasa kamba za viatu ni sehemu ya mchezo. Kamba za viatu ni sehemu ya mchezo. Ule mpira umeguswa na kamba za viatu. Semeni nyie wa Mbeya. Nyie wa Mbeya, kamba za viatu ni sehemu ya mchezo. Wa Mbeya wakubwa nyie. Penalty kati ya wewe unayezungumza na Arajiga, nani refa? Wewe una akili kuliko Arajiga? Wewe unajua mpira kuliko Arajiga? Arajiga anafunika, inabidi tushangilie. Afrika imeona wa maamuzi sahihi ya Arajiga. Wewe una akili kuliko Arajiga? Unajua mpira wewe? Shenzi. Shenzi nini wewe?
Sawa, mzee wa VAR, goli la tatu linafungwa na Pacome Peodoh Zouzoua. Kijana alikuwa anasema kwamba anapenda starehe, mara anamuona sijui Sinza, anamuona wapi. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini ni goli lake almost la tisa msimu.
Kaka, starehe ya Pacome ndo ile. Entertainment ya Pacome ndo ile pale. Yaani Pacome ni ball dancer. Anapokuwa uwanjani yuko sehemu yake ya bata. Yaani Pacome uwanjani ndio sehemu zake za starehe. Pale Pacome ndo anaenda kufanya anasa. Yaani anasa ya Pacome ni uwanjani. Ule ndo mpira unamfanya Pacome awe muhuni. Yaani uhuni wa Pacome anaufanya uwanjani kuba babake. Pacome leo kawafanya Azam vibaya. Kawafanya Azam vibaya. Ile ndio starehe ya Pacome, wamwache. Akiwa kwenye starehe zake wasimseme. Kufanya starehe ya mpira ni kosa. Mwandishi ni kosa.
Sasa wanasema anakula bata.
Ndio bata lake lile. Leo kawaonesha bata linavyoliwa. International bata ndio lile uwanjani. Ball dancer. Oya, Pacome amue lake, nani wa kupinga? Mnajitaka mjitaki.
Kafanya kabisa hivi yani.
Funga akashika. Yaani hata kupumua pumua baba baba kawachukua kwanza oya. Unajua lile goli kabla tujampongeza Pacome, umemuona Dube? Kapiga bonge la mwe. Dube leo alikuwa na bifu na Azam. Duke nani Dube alikuwa na bifu na Azam, kapiga bonge la mua likalabesea, likarudi akapiga tena. Golikipa akacheza kamkuta jini. Genius. Jini afu genius. Yaani kuna majini majinga. Afu ile ni jini genius. Pacome Peodoh Zouzoua. Kaambia tulieni nyinyi vijana. Kachukua kaiweka kapiga. Kubaba babake watu wewe. Mimi leo na furaha. Na furaha yangu kubwa ni Simba imeshinda.
Kama furaha yako.
Simba imeshinda. Lakini goli la Pacome nashangilia.
Haya, sawa bana. Baada ya matokeo haya msimamo unaendelea kubakia vile vile, wa juu wa juu, wa chini wa chini. Mnamkimbiza mwizi pole pole.
Brother, farasi hawezi kukimbizwa na kobe kwenye maisha.
Simba ni kobe, Yanga ni farasi. Huwezi kumkimbiza kobe, huwezi kumkimbiza farasi kwa kutumia kobe. Tuwe serious. Eti sasa ndio tunajitutumua. Simba tunachokifanya sasa hivi ni kuonesha kwamba ubingwa tumeukosa, lakini tumepambana, tumekufa kiume. Na Yanga anachokifanya sasa hivi, Yanga anatuliza tu pressure, anajua jinsi ya kucheza hizi mechi. Simba tuonekane kwamba tumekosa ubingwa, lakini tumepambana. Lakini mapambano hawezi blaza. Sisi nakuelekeza mapambano hayawezi. Huwezi kupambana bado mechi tatu, unatafuta nini? Ubingwa gani? Mtu ashakuwa kileleni alama 2. Unapambana nini? Yanga apewe kombe lake, wakamishe ratiba, maisha mengine yaendelee, watu waingie mapema kwenye usajili, watu warekebishe vikosi.
Watu wameanza lawama huko mitandaoni. Oh, Azam mara hivi na Yanga imekuwaje? Mbona mechi haikuwa hivi? Mwanzo walitegemea ushindano mkubwa, na watu hata kwenye comment tunaona mashabiki wenzako wa Simba wanasema Azam leo amewaangusha.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Simba huwezi kwenda kutegemea msaada kwa jirani. Usifuge mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Wewe umeona wapi? Fuga mbwa una uwezo wa kumhudumia, unafuga mbwa utegemea mavi ya walevi ya nini? Simba sisi hatukuanza mechi. Ligi si imeanza 0-0 au ligi imeanza Yanga iko juu? Ligi imeanza Simba tuna alama 0, Yanga alama 0, Azam alama 0. Kwa nini sasa tuwe omba omba? Sisi ni omba omba sisi wa kumwomba Azam atusaidie ubingwa. Tumeshindwa kupambania. Tupambanie wenyewe ubingwa wetu. Tusitegemee msaada kwa Azam wala TRA wala Simba la Chobodo, Simba la JKT. Tupambane wenyewe. Huwezi kumtegemea mtu akusaidie wewe kuwa bingwa, kwani Azam ubingwa hautaki? Hadi leo Azam ashika nafasi ya tatu ya nne, ubingwa hautaki anautaka. Sasa kwa nini yuko nafasi ya nne? Quality imeamua yawe kule. Na kama Simba quality yetu inatuamua tuwe bingwa, tupiganie ubingwa kwa quality yetu.
Sio kwa wengine.
Sio kutegemea oh Azam nisaidie. Yaani sasa unaenda geto wa muuni mwenye umejipeleka hapo sasa, Mungu wangu nisaidie tuke salama. Kivipi umeenda geto mwenyewe? Simba tupambanie ubingwa wetu, tusitegemee nipige tafu. Azam alichokionyesha kile ndio kiwango chake. Kile alichokionyesha leo Amani ndio kiwango chake. Kile kiwanja cha Mwanza pasi zilikuwa zitembei. Unajua wewe, naambia kitu kimoja. Injinia anajua timu yake. Injinia anajua quality ya wachezaji wake. Injinia anaijua performance ya mchezaji mmoja mmoja, akapiga hesabu. Watu wenye walikuwa tamani ile mechi ichezwe tena Mwanza. Injinia akaangalia akaona hichi kiwanja hakimruhusu Pacome kutembea, hakimruhusu Allan Okello kupiga pasi, Dukiabua zinagoma, mpira unapiga hapo unaenda kule, twendeni. Ni Amani. Uwanja hauna majini, hauna mapepo, quality inaamua. Na kama Yanga msimu unaoanza mtakuwa hamjamaliza uwanja, chagueni Amani Complex kama home ground. Tanzania Amani pale Zanzibar, Tanzania hii. Sasa mtu mchague kiwanja changu mimi kiwe Mwanza, kiwe Morogoro, kiwe Tanga. Yanga wachague Amani pale home ground. Yanga anacheza mechi 30 bila kupoteza mchezo.
Baada sasa ya hapa, unadhani huko mtaani ukoje, hali ikoje?
Nalia pole, nalia, lakini tunaoumia ni mashabiki. Viongozi umeona wanashangilia.
Wameshangilia goli bwana.
Goli gani? Goli wewe tunagombana. Sio tunagombana na goli gani?
Wachezaji wamefunga, akafunga au
Unaangalia ubao, Yanga anaongoza goli 3. Selemani Mwalimu anafunga, unatabasamu, unatisha.
Kafunga amemzidi Dube sijui magoli tayari.
Yanga wagombania huko ashatoka.
Huko
Yanga washatoka. Wagombania viatu washatoa sana matopo skola. Sasa hivi Yanga angalia rekodi ya makombe kwa sababu kiatu kinaenda kwa mchezaji sio kwa timu.
Sawa,
Tulikuwa tuna goli bora la Afrika. Sakho hajaondoka nalo. Simba tunafaidika nini? Lakini tungeleta kombe la Afrika, Sakho angeondoka kiatu nani kombe lingebaki. Kwa Yanga hagombani tena viatu. Yeyote afunge, kikubwa wapate alama 3 wawe mabingwa.
Mzee pia tumalize na hii hapo. Alisema msimu huu kama Yanga atabeba ubingwa wa ligi utakuwa ni ligi dhaifu kwa sababu Yanga ni timu dhaifu msimu huu.
Kaka, Yanga anaenda kutuonesha ligi dhaifu, Yanga anaenda kutuonesha viongozi dhaifu, Yanga anaenda kutuonesha timu pinzani zote dhaifu. Ukisema ligi dhaifu na uko huko ndani maana ni dhaifu pia. Kama Yanga anachukua bingwa mara ya 5 ligi dhaifu, basi Simba dhaifu, Azam dhaifu, Singida dhaifu, timu zote za NBC ni dhaifu. Lakini kiukweli ligi yetu ni ngumu.
Unakubaliana maigizo kwamba yapo?
Maigizo?
Eh, wanasema wengine wanaigiza.
Ah, kuhangaika hangaika tu kwa nafsi. Watu wanahangaika. Wewe nikwambie kitu, brother, ngoma iliyokushinda wewe kucheza usimtume mwenzako. Ingia kati mwenyewe kalisalambe umeweza, wewe unalaumu wenzio. Tumemfunga Yanga. Tumekutana na Yanga mara ngapi? Tumemfunga. Hadi Yanga ajisikie kutuachia. Sasa ametuachia yale. Yaani unajua na milioni alafu mtu anakuomba 30,000 unampa buku. Huyu anakuomba laki unampa jeo, ndio hayo. Yanga amepiga hesabu akakaa hivi vikombe vyote takataka hivi. Achana navyo Muungano, achana navyo. CRDB akakipigia hesabu akaona achana nacho, akiingia kwenye rekodi anapigania hichi hapa mwanaume. Na Yanga akichukua ubingwa wa NBC, Simba tufanyi paredi. Tuna kombe la Muungano na tuna ile CRDB, hatufanyi paredi.
Kwa nini?
Unafanyaje paredi kwa vikombe vya kanuni?
Na msimu mwingi hamjachukua makombe, kwa hiyo labda msimu huu mnaweza mkawa na furaha.
Paredi ya CRDB. Nasubiria nione hiyo miujiza. Naisubiria kaka. Lakini I believe kuna paredi moja itapigwa pale Jangwani. Yanga ana vikombe hivi, ana kikombe cha ufunguzi wa ligi na ana kikombe cha NBC Naomba na Mapinduzi cha tatu.
na Mapinduzi.
Naomba uongozi wa Yanga mwaka huu tena, Arafati Haji, Engineer Hersi na management ya Yanga, mniruhusu nije nibebe tena kombe.
Azam asiguswe huko mtaani.
Azam anakosa gani bwana? Akatimiza majukumu yake. Azam kosa lake liko wapi? Kama unataka ngoma ingia mwenyewe sasa. Tuombe tena mechi ya mwisho JKT. Mechi ya mwisho JKT wajivunje, twende Simba tukatetea ubingwa.
Ah, mnacheza mechi jema na Singida eh?
Iko hivi, mechi ya JKT na Yanga, JKT wajivunje, Simba tuombe ile mechi tubadilishane hivi. Singida acheze JKT, si ndio? Sisi Simba tukacheze na Yanga. Kombe liwe pale ya ligi kuu, tukimfunga Yanga. Mimi sio hata niaibike.
Bana, maliza hapo hapo.
Yanga bingwa.